Upo na Ravia JR leo katika Anga TV, nipo na Kala Jeremiah. E bwana Kala Jeremiah, karibu sana.
Asante sana.
Karibu Anga TV.
Nashukuru sana sana.
Ningependa kufahamu kitu kimoja kutoka kwako, maana mimi kuna kitu kinanichanganya kidogo katika majina yako. Sometimes huwa natamka Kala Jeremiah, sometimes Kala Jeremiah, sometimes yani nakuwa yeah, of course yeah.
Nachanganya.
Sasa nilikuwa nataka kufahamu official ni ipi?
Mimi jina langu naitwa Kala Jeremiah Kala Masanja, lakini kisanii nikaamua kutumia Kala Jeremiah, lakini wakati niko Bongo Sausage, wakati natumia Kala Jeremiah, tukapata mtangazaji Joketi ambaye yeye ametokea kidogo ushuani huko, kwa hiyo akawa analiweka swaga. Kwa hiyo kutoka Kala Jeremiah ikawa Kala Jeremiah.
Yeah.
Kwa hiyo official natumia Kala Jeremiah kwa sababu hilo ndio jina ambalo watu wanalijua na ndio jina ambalo nilianza nalo kwenye sanaa, lakini mimi naitwa Kala Jeremiah.
Of course naamini sasa watazamaji wameshafahamu official name ni ipi. Tukiendelea, nilipenda kufahamu historia yako kiufupi, maana mimi nafahamu historia yako kiufupi, lakini watazamaji wetu hawajui. Sasa nilikuwa nataka wafahamu historia yako kiufupi.
Mimi ni mtoto wa pili katika familia yetu ya watoto 8, upande wa mama yangu, upande wa baba yangu nadhani tuko 11. Mimi nilizaliwa kijijini kwetu kijijini kwa mamake na mama yangu, yani bibi yangu mzaa mama. Nilizaliwa tu nyumbani, kijiji kinaitwa Mwamanyuda kiko Shinyanga. Nilisoma shule ya msingi kijijini. Kwa mimi najua vizuri maisha ya kijijini, nimechunga mbuzi, nimechunga ng'ombe, nimechunga ndama. Kwa hiyo mimi ni wale vijana ambao wamelelewa kijijini, wakakulia kijijini, baadaye walikuja mijini wakiwa tayari angalau wanajua maisha ya kijijini yanakuwaje. Kwa hiyo
Sasa kijijini ulisoma mpaka darasa ngapi?
mpaka la saba.
Mpaka la saba. Then baada ya hapo
Baada ya hapo ikabidi niingie town sasa angalau kuendelea na kidato cha kwanza mpaka cha nne.
na ukaishia la ngapi?
Nikaishia kidato cha nne kwa kweli.
Baada ya hapo
Lakini sio kwamba sikuwa na akili. Unajua kuna mstari mmoja wa Ngwea anasema hata shule sikusoma, sikuwa na hela sio akili. Na mimi miongoni mwao ambao watu ambao hawakusoma sana kwa sababu hawakuwa na hela. Ila akili zilikuwa zimejaa sana mpaka walimu wenyewe walikuwa wanasema da, wewe jamaa unatakiwa uende mbali sana. So mimi ni miongoni mwa watu ambao wamejisomea sana. Kwa hiyo nina uwezo wa kumfundisha profesa vitu vingi sana. Mimi ninaamini sana katika kujisomea. Ninaamini sana katika machapisho ya vitabu, ninaamini sana katika makala mbalimbali, ninaamini sana katika kufuatilia ulimwengu. Kwa hiyo uwezo wangu wa sasa nilionao, ninadhani nikifundisha chuo kikuu ninakuwa ninafundisha vizuri na wananielewa vizuri zaidi.
hujasomea ualimu.
Kabisa.
Basi hongera sana katika hilo.
Asante sana. Kilichonifanya niingie kwenye usanii kwanza 2004, sasa hapo mimi nishamaliza, mimi nilimaliza kidato cha 4 2001. Kitambo sana, mimi wa kitambo kidogo. Kwa hiyo 2004 kipindi hicho nauza mtumba mlango moja Mwanza, nikaandika makala kwa ajili ya kusaidia watu maskini, kuwapazia sauti watu maskini kwa namna ambapo mimi nilikuwa naona maskini anadharaulika, anatengwa, anaonekana hafai, mawazo yake hayasikilizwi, lakini tajiri anaonekana anajua kila kitu, anaonekana wa maana kwa kila jambo. Kwa hiyo nikaona niichanganue ile niipeleke katika maandishi, nikaiandika kwenye kitabu, kwenye daftari tu, kwa peni tu kawaida. Sasa nikawa naipeleka ile kwenye redio ili itangazwe. Yaani mimi akili yangu inaniambia kwamba hii kitangazwe itasaidia watu. Sasa katika kwenda kuipeleka redio nikawa inashindikana, kila nikipeleka inashindikana. So ndo nikapata wazo kwamba kama nimeshindwa kuipeleka kwa njia hii, nitafute njia ambayo nitaiwezesha mimi mwenyewe. Ndo nikalazimisha kuanza kurap nikiwa sijui kabisa kama nina kipaji. Kwa hiyo mimi niliingia kwenye muziki sio kwa sababu nilikuwa ninajua nina kipaji, wala sio kwa sababu nilikuwa nataka kuwa bonge la msanii. Niliingia kwenye muziki kwa sababu nilikuwa nataka kuongea jambo kwenye jamii yangu na nilikuwa naona hiyo ndo njia pekee ya kulifikisha.
Na nani ambaye alikushawishi kuingia kwenye muziki?
Nilijishawishi kama hivyo nilivyoeleza, yani nilikuwa natafuta njia ya kupaza sauti, kuongea mambo kwenye jamii, nikakosa, nikaona hiyo ndo njia pekee. Kwa hiyo nilijishawishi mwenyewe, hakuna mtu alinishawishi, kwa sababu kwanza mimi nilikuwa watu wapole sana, kimya sana. Kwa hiyo ilikuwa ngumu hata mtu kunishawishi kuimba, kwa sababu sikuwa nafanania kuimba. Yani nilikuwa wale watu fulani hivi wa kimya, anausoma mchezo, yani akili nyingi lakini siongei. Ndio nilikuwa hivyo hata nilipokuwa mdogo. Kwanza ilikuwa changamoto kwa sababu sikuwa najua nini namna ya kuandika mashairi. Nilichukua ile ile daftari langu nililoandika makala, nilikuwa nalazimisha kulirap, lakini ikawa inashindikana kwa sababu ile ni kama taarifa ya habari. Kwa hiyo baadaye nikauliza, nilivyoona sinashindwa, nikauliza watu washikaji ambao wao walikuwa na rap. Nikamwambia bwana, mimi nataka kurap hichi kitu, mbona kinashindikana? Akasema hii huwezi kurap kwa sababu hii ni kama makala. Kwa hiyo wakanielekeza inabidi uchambue mistari, kwanza upunguze, ni ndefu sana, lakini cha pili uweke mizani na vina. Kwa hiyo pale kwenye kuweka mizani na vina ndo wakanielekeza, ndo nikaanzia pale kuandika. Kwa hiyo nikajikuta nimeweza kurap, lakini kiukweli ilikuwa sio rahisi.
Kweli. Na mara ya kwanza kuingia studio ilikuwa lini?
Mwaka 2005 sasa, 2004 hiyo ambayo nakueleza ilikuwa mwishoni mwa mwaka kabisa. Kwa hiyo baada ya kuwa nimechambua vizuri, so hiyo makala yangu imekuwa wimbo, nikaanza kuwa naifanyia mazoezi, kuifanyia mazoezi. 2005 mwanzoni nikaingia studio nikarekodi. Studio ilikuwa inaitwa Ujumbe Records, ilikuwa Mwanza pale jengo la CCM, na producer alikuwa anaitwa Brother John. Nikaenda kwa Brother John nikapiga bonge la goma, kila mtu aliyesikia akaniambia, babu wewe noma. Yaani wewe ni wa kutoboa, nenda da, nenda da. Kwa hiyo sukumwa, nikasukumwa sana kwenda da. Yaani kuja da pia sikuja da kwa sababu niliona kwamba ninafaa pia kuja da kupambana kwenye muziki. Ni kwa sababu watu waliosikia sasa hicho kitu ambacho nimekirekodi, kila mmoja alikuwa ananiambia bana nenda da, nenda da. Kwa hiyo akanisukuma nikajikuta niko Dar es Salaam. Baada ya kuja kwenye shindano la Bongo SSH na kutoka, watu wakawa wananijua jina, nikaona hiyo ni mafanikio pia makubwa sana ambayo kiukweli naweza kusema mpaka sasa hivi ninasimama kwayo. Yaani bila Bongo SSH labda pengine hata sasa hivi tusingekuwa tunafanya interview hii.
Of course, yeah.
Yeah.
Maybe tangia kipindi hiko mpaka kufikia hapa ni skendo ngapi ambazo zimekuandama?
Mimi si mtu wa mambo mengi na sio mtu wa kujichanganya sana pia, kwa hiyo ni ngumu kupata skendo. Ninaweza kusema kama sijawahi kupata skendo zaidi tu ya vitu vidogo vidogo vya kawaida sana ambavyo huwezi kuviita skendo. Kwa hiyo sijawahi kupata skendo simply kwa sababu mimi sikuingia kwenye muziki kama nilivyokuambia mwanzo ili nichane sana au niwe bonge la star. Niliingia kwenye muziki ili niongee kile ambacho ninacho kwenye kichwa changu. Kwa hiyo ninadhani lifestyle na uwezo wangu wa kufikiri pia, kwa sababu skendo wakati mwingine ni namna mwenyewe msanii anataka viwe vitu. Kwa hiyo uwezo wangu wa kufikiri, kichwa changu kiko vizuri, niko smart kichwani. Kwa hiyo hivyo vitu sivioni kama vinaweza vikanisaidia jambo, kwa hiyo navipiga vita, kwa hiyo haviwezi kunisogelea. Sanaa ni kama kazi zingine, kama kilimo, kwamba kuna mwaka ambao mazao umepanda mbegu nyingi zinaota chache, au umepanda mbegu chache zimeota nyingi, au umepanda mbegu nyingi na zimekuja zimeungua na jua. Kwa hiyo ni kama hivyo kwenye kazi zote, kwa hivyo. Kwa hiyo sometimes mimi nimejichukulia kwamba changamoto sio kitu cha kunikwamisha. Nimetengeneza utayari wa kwamba changamoto iwe ni kama ngazi ya kupanda kuelekea kwenye mafanikio yangu. Kwa hiyo nikikutana na changamoto sizichukulii kama negative, nazichukulia kama positive, na kwa maana hiyo mimi changamoto na huwa nazisubiri kwa hamu kwamba zijitokeze ili nione kama okay, niko kwenye right track. Kwa sababu wakati mwingine wanakuambia usipokutana na changamoto au usipoona changamoto kwenye kazi unayoifanya, ina maana bado hujaipatia. Ukiipatia lazima kuna vikwazo, lazima kuna A B C D F G. So vikwazo, changamoto ziko nyingi sana, lakini imefikia hatua mimi naziona kama ni ndo maisha yenyewe. Mimi sijai kukutana na changamoto kubwa ya kunitingisha, labda miaka ya nyuma sana ambapo yani nilikuwa naona kama natoa nyimbo nyingi, natoa nyimbo kali lakini hazipati ile ya time nzuri. Nilikata tamaa kabisa, ilifikia hatua nikaenda kuishi Uganda, nikasema sitaki tena. Nikawa natoa nyimbo naweka tu YouTube. Yani kama wewe utataka kupiga utapiga, usipotaka kausha. Umeelewa? So hiyo ilikuwa ni nadhani changamoto kubwa ambayo niliwahi kukutana nayo kwenye game. Na ninadhani ni hiyo peke yake, sijaona changamoto nyingine. Ukataji wa tamaa pale ambapo unatoa kazi kali lakini unashangaa zinazolia ni mbovu sana kuliko ile kazi yako, umeelewa?
Mrejesho unakuwa mbaya.
Yeah. Kwanza ninadhani kabla ya kufikiri ni namna gani tunapata fursa katika hichi kipindi, ni lazima watu wajue kwamba hichi kipindi ni kipindi cha mpito, lakini pia wajue kwamba janga la corona ni janga la dunia na dunia imeshakubali kwamba hili janga lipo na pengine tunaweza tukaishi nalo kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo ninadhani kwa sasa kutokana na uhalisia wa dunia ilivyo, ni lazima tutoke nje tukatafute, kwa sababu huo ndio ukweli. Cha msingi kikubwa sana, nimeimba wimbo unaitwa Corona Ipo, nimeelezea changamoto, nimeelezea namna ambavyo dalili zake zivyo, namna ya kujikinga. Kwa hiyo ninadhani tufuate tu namna zile za kujikinga ili tuendelee na maisha yetu, kwa sababu tukisema tujifungie ndani kwenye nyakati hizi ambazo hatujui mgeni amekuja ataondoka lini kabisa, ile official kwamba sasa hayupo, hatujui. Kwa cha msingi ninadhani ni kufuata zile taratibu tunazopewa na wataalamu wa afya ili tuendelee kujilinda, lakini fursa ziko nyingi. Mimi ninaamini katika kila jambo linalokuja linakuja na madhara, lakini kila jambo linalokuja na madhara ziko fursa zake. Kuna watu wanatengeneza barakoa sasa hivi wanauza sana barakoa. Kuna watu wanatengeneza wanauza hizi ndoo za kutengeneza hizi wanauza sana. Kwa hiyo angalia kitu ambacho kinafanana na nyakati ili utengeneze fursa katika hizo nyakati. Wanakuambia sehemu yenye tatizo ndio sehemu yenye fursa. Yaani namna ya fursa, uhalisia wa fursa ni kwamba ni lazima kuwe na tatizo ulitatue. Kwa hiyo sasa kuna tatizo, kuna fursa kwa watu ambao siku zote wamekuwa wakijinadi kwamba wana dawa za kutibu magonjwa mbalimbali. Hii ni fursa kwao. Nadhani mtu akipatikana sasa hivi akawa anaweza kutibu corona atapata hela nyingi, lakini pia atakayepatikana akawa na chanjo nadhani itakuwa ni noma. Kwa hiyo ninadhani kuna fursa za kila aina.
Kweli kabisa. Na ni wewe ni miongoni mwa wasanii ambao Wana rap sana, wana rap na wanaua kinoma noma katika jukwaa.
Ndio.
Sasa mimi nilikuwa nataka kufahamu kwamba kwa upande wako ni jukwaa gani ambalo ukilipata, ukipewa ili sasa unakuwa una enjoy, unaona hapa sasa naweza nikarap mpaka yani nikachoka mimi.
Mimi napenda sana majukwaa ya kijamii. Huwezi amini, yani kama kuna mkusanyiko wa watu tu wanapewa elimu kuhusu kitu fulani, I enjoy that kwa sababu licha ya kwamba unawafurahisha watu, lakini pia unawajenga na unasaidia. Kwa mfano kabla ya corona kutangazwa, mikusanyiko kuzuiliwa, mimi nilikuwa kwenye tour ya malaria. I enjoy, yani na enjoy sana aina hizo ya show. Kwa sababu kwanza ukiachilia mbali kwamba unapata hela, lakini pia kuachilia mbali kwamba una perform, unaongea nao. Mimi napenda kuperform na kuongea. Yani mimi ni mwalimu, kwa hiyo nikipata nafasi ya kuimba na kuongea, yani kuimba na kufundisha, nafundisha kwa njia ya nyimbo, nafundisha kwa njia ya mdomo, na enjoy zaidi. Kwa matamasha ya kijamii zaidi ndo nayapenda zaidi. Mimi na mambo mengi, unajua shida ni kwamba unakuta na mambo mengi, tunatakiwa tukimbizane kwenye mambo ya kijamii. Kama sasa hivi tuna kampeni inaitwa Kijana Smart, inabidi tukimbizane tu make sure kwamba taifa zima ili vijana wanakuwa smart katika namna ya mtazamo, namna ya kufikiri, namna ya kuendea mambo, lakini kwenye kuhakikisha kwamba wanapigana kwa nguvu zao zote kuhakikisha kwamba wanatoka kwenye ngazi za chini kwenda kwenye ngazi za juu, kwenye kujikwamua kiuchumi na kushiriki kikamilifu kwenye mambo mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo unakuta na vitu vingi vya kufanya.
Sawa, na kuna kitu umezungumza hapo kuhusiana na vijana smart, sijajua ni kitu gani.
Kijana Smart ni platform ambayo ni lifestyle campaign ambayo inajenga mawazo ya vijana, namna ya kufikiri, lakini namna ya kuyabeba mambo, lakini kubwa zaidi namna ya kujikwamua kiuchumi. Kujikwamua kiuchumi na kushiriki kwenye mambo mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo sisi tunamfungulia jicho kijana kumuonyesha zile fursa, lakini pia tuna kauli mbiu yetu inasema anza sasa, anza ulipo, anza na ulichonacho. Katika hivyo vitu vitatu ndiko ambako kumejificha mafanikio, kwamba watu wengi wanashindwa kufanikiwa kwa sababu wanaogopa kuanza, au wanasita sita kuanza, au wanasubiri kitu ili waanze, au wanasubiri watoke walipo waende sehemu nyingine ndio waanze. Hizo zinakuwa ni changamoto. Kwa hiyo sisi tunajaribu kuja kwenye uhalisia, na of course tumeanza, lakini mpaka sasa ninadhani kwa haraka tu kwa kile kidogo ambacho tumekianza kukifanya, mwitikio ni mkubwa sana, na unauona kabisa ubongo wa kijana ukifunguka. Tunaona kabisa kwamba ni kampeni inaenda kubadilisha mtazamo mzima wa vijana.
Sawa, ni vizuri sana, naamini vijana watafurahia katika hilo.
Yeah, for sure.
Na msanii gani ambaye ungependa sana kufanya naye collab kwa kipindi hichi?
Wasanii wako wengi sana ambao ninatamani kufanya nao collab, lakini huwezi amini wa Marekani yani. Yani napenda kufanya collab na Alicia Keys, napenda kufanya collab na Jay-Z, napenda kufanya collab na Nancy Escobar kwa sababu ni wale watu ambao nawapenda sana, na Rihanna. Hao watu nikipiga nao collab nitafly.
Basi mimi nakuombea sana Mungu akubariki katika hilo.
Inshallah, inshallah.
Na katika hiyo issue ya collab niliyokuambia, na kwa hapa Tanzania nazungumzia, ungependa kufanya collab na msanii gani kwa hapa Tanzania?
Kwa Tanzania niseme ukweli kwamba niko flexible sana kufanya collab na mtu yoyote, inategemea na wimbo. Unajua unapoandika wimbo unamwangalia msanii. Tuna wasanii wengi sana kwa Tanzania. Kwa hiyo ikitokea kwamba kwa wimbo huu nimeandika, ninaona mtu fulani anafaa, lakini wakongwe ningependa sana wakongwe wale wa miaka ya nyuma kidogo wale ninawataka sana kwa sababu wana vitu walifanya ambavyo mimi nilikuwa kama kijana mdogo nikifurahia, nikishangilia. Yani kwa hiyo nilikuwa shabiki, kwa hiyo natamani kutimiza ndoto yani ya kufanya collab na wakongwe. Kwa hiyo tarajieni makolabo ya Kala Jeremiah na wakongwe zaidi kuliko wasanii wapi. Yeah.
Sawa, ni vizuri sana. Kwa hiyo unataka udumishe mila.
Yes, of course. Yani mimi nataka nidili na wakongwe na wachanga. Yani hawa katikati kidogo na waacha. Nadili na wakongwe sana na wachanga sana. Na kwa wachanga nimeshafanya sana. Nimefanya na Feti Kalumbu kwenye wimbo wa kijana, nimefanya na Miriam Chirwa kwenye wimbo wa Wanandoto, nimeshafanya na watu mbalimbali kwenye nyimbo mbalimbali, nimeshafanya na Nelly kwenye wimbo wa Wale Wale. Kwa hiyo kwa wale wachanga kabisa nimeshafanya nao, ninaona nimefanya vya kutosha. Kwa hiyo sasa nataka nianze kupiga sana na wakongwe kama kina Nurueli, nilipiga naye ile goma la usikate tamaa. Basi nataka wale level hiyo nipige nao magoma mengi zaidi.
Sawa, umezungumzia hapo na ndoto, ile nyimbo ilinikoshaga sana. Yaani ile nyimbo bwana da. Yaani nikisikiliza leo, kesho, kesho kutwa, yani sichoki. Yaani sijajua ni mbinu gani ulizitumia katika kuitengeneza ile nyimbo.
Of course ni mawazo tu, unakaa na mawazo, unajilisha, unajibidisha, Lakini pia unajibishia kwamba hichi ninachokiandika kina ukubwa kiasi gani. Unaendelea kugenerate lile wazo mpaka linafika hatua ya kuiva, unatengeneza. Kwa hiyo mziki, ukiona mziki mkubwa ujue mwenye wazo alivyolipata wazo alikukurupuka kuandika. Alijenga kwanza hoja kichwani mwake kwamba hichi kitu kinatakiwa kije na engo hii, kiwe na mantiki hii na mantiki na mantiki. Lakini research pia, nyimbo kama hizo lazima ufanye research kwa sababu ni nyimbo ambazo zina uhalisia, zinagusa maisha ya watu moja kwa moja, sio nyimbo ya kutunga ya uongo. Kwa hiyo haikuwa changamoto kwenye kuiandika, ila changamoto ilikuwa ni kwenye kuliumba wazo.
Yaani mimi binafsi sifahamu mahusiano yako yapoje kusema kweli. Ya nimejaribu kufuatilia huku na kule lakini da bwana napiga chenga sijui kabisa ninaendaje. Mimi ningependa tu mimi wa kwanza nataka kujua mahusiano yako yakoje.
Ya kimapenzi?
Ya kimapenzi.
Ya mpenzi, mimi kijana kama mimi handsome boy kabisa. Ninaye mpenzi mzuri tu. Na lakini pia nina familia kwa maana ya kwamba nina mtoto anaitwa Alama na miaka 4 sasa hivi. Mmoja tu. Mimi nataka nipige wawili au watatu tu akizidi sana. Sababu unajua watoto pia, watoto ni jukumu, umeelewa? Kwa hiyo kama baba, unajua wanakuambia ukiwa na watoto wengi huwezi kuwapenda sana. Ila ukiwa na wachache utawapenda kwa sababu unaona unawamudu. Unajua ukiona baba hawapendi watoto sio kwamba hawapendi kiukweli, anaigiza tu. Hakuna baba si hapenda watoto wake, anaigiza kwa sababu anaona hata hawa nikiwachangamkia hawa msala tena unanirudia mimi kwamba itabidi wote hawa ni make sure kwamba wameenda shule nzuri na nini na nini na nini. Kwa hiyo kuwapenda watoto inatokana na uchache wa watoto na uwezo wako kutokana na watoto ulionao. Ndio maana unaona watu wengi wana watoto wachache tu, kina Obama, kina Clinton. Clinton ana mtoto mmoja, Obama ana watoto wawili. Hivyo hivyo Bush nadhani naye ana watoto wawili. So yeah, vitu kama hivyo.
Sawa, na changamoto gani ambazo unazipitia katika mapenzi yako?
Changamoto za kimapenzi ukifikia hatua unazijua tu, hazikusumbui. Yaani upate shida tena kwa sababu unatakiwa ujue kwamba wewe una mapungufu. Ukishajua kama wewe una mapungufu basi jua na mwenzako lazima atakuwa na mapungufu. Hakuna kitu kizuri kama kujua wewe una mapungufu. Ukishajua wewe una mapungufu nadhani itakusaidia sana kujua kwamba kama mimi nina mapungufu basi hata mwingine anaweza kukosea, anaweza kuwa na mapungufu yake. Kwa hiyo unaelewa na mnajua, mnajaribu, mnaenda sawa.
Mimi naamini katika hili unaweza sana kumanage kutokana na kwamba hatusikii hizi taarifa mbalimbali kwamba labda kagombana na huyu kagombana na yule. Bana, pongezi sana katika hili.
Nashukuru sana. Nadhani hiyo yote ni kwa sababu ya uwezo wangu wa kufikiri tu na kujua kwamba hii dunia bana, yani ina maisha mafupi sana. Yani kugombana na mtu ni upuuzi tu kwa sababu mtu, na hiyo ni watu ambao hawaisomi dunia. Hii dunia imeanza miaka mingi sana.
Sana sana.
Washapita watu wengi sana bro. Yaani kabla Yesu hajaja huko watu walikuwa wanaishi huko, yani Yesu amekuja wanamchora tu. Yaani si wewe utakuja na mbinu gani sijui. Yaani kila kitu unachokuja nacho yani kilishakuwepo miaka ya nyuma. Kwa hiyo mbwembwe nyingi kufikiri kwamba duniani hapo umemaliza. Hapana, yani lazima tuishi katika uungwana, tuishi katika kushirikiana, tuishi katika kupendana. Lakini maskendo, sijui kugombana, sijui vitu gani. Mimi mtu akiwa akitaka kuwa na beef na mimi, mimi nitamwambia nisamehe. Kwa sababu nitakuwa sina cha kufanya zaidi ya kumwambia nisamehe, kwa sababu sina sababu yote ya kugombana na mtu yote chini ya hili jua ambalo linapita haraka sana.
Kweli kweli kabisa.
Yeah.
Sawa, on set leo nipo na Kala Jeremiah. Hii ni Anga Television, Anga TV. Moja kwa moja usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu, kulike, comment na kushare, lakini pia unaweza ukatupata Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la Anga TV. Pia nipo na Kala Jeremiah, unaweza ukampata Instagram kwa jina la Kala Jeremiah. Usisahau kumfollow. Ungemshauri vipi kijana ambaye anatamani kuwa kama wewe leo hii?
La kwanza uthubutu. Mimi nimethubutu sana. Mimi bila kuthubutu aisee nisingekuwepo. Kama nilivyokuambia mimi sikuingia kwenye muziki kwa sababu nilikuwa naona na kipaji. Nilithubutu kurap, kulazimisha kwamba mimi na rap kwa sababu natafuta njia ya kuongea. Kwa hiyo uthubutu ni kitu cha kwanza. Ubunifu ni kitu cha pili. Umeelewa? Yaani hivi vitu ukiviweza kuvicombine vizuri, basi kipaji kinakuwa ni kitu cha tatu ambacho ukiwa na hivyo vitu vitatu umemaliza. Uthubutu, ubunifu na hicho kipaji chako umemaliza. Kwa hiyo kama kuna kijana ana kipaji laiza cha kuimba au kingine chochote kile, lakini anataka afanikiwe katika kipaji chake, azingatie uthubutu, azingatie ubunifu. Kwa hiyo kipaji chako kitakusaidia ukishakuwa na hivyo vitu viwili.
Sasa kwa ukiachana na mziki, wewe kitu gani ambacho unapenda kujishughulisha zaidi?
Mimi ninalima kama mwananchi mwingine wa kawaida, ninafanya biashara vidogo vidogo kama mwananchi mwingine wa kawaida. Kwa hiyo najaribu kuingiza katika kina, nikisikia fursa watu wanaizungumzia najaribu kujaribu. Kwa hiyo mimi sio yule kijana ambaye ametulia amesikilizia issue moja, hapana. Yani najaribu kila kitu, najaribu kila kitu, lakini pia kikubwa ambacho nimekiwekeza zaidi muda wangu mwingi sana Ni mambo ya kijamii. Hayo ndio yanachukua muda wangu nadhani kwa asilimia kubwa zaidi kuliko kitu kingine chochote. Yeah.
Na unamuonaje mtu ambaye anajaribu kukukwaza au kukutia dosari katika kazi yako?
Mimi namchukulia kama mtu ambaye naye ana namna yake ya kufikiri, na unajua hatuwezi tukafikiri wote sawa. Yaani kuna namna tu hata mtu atakataa tu hata kama unafanya. Mimi ni Mkristo na muangalia zaidi Yesu kwa sababu Yesu alikuja kama mwanadamu, na lakini pamoja na kwamba alikuwa na ile nguvu ya umungu, alikuwa na ile nguvu ya kuonyesha miujiza, lakini watu walimkataa. Sio, umeelewa? Sasa kama alikataliwa yeye, mimi ni nani? Kwa hiyo kuna vitu, kuna watu lazima wengine watakataa tu. Mwingine atakataa tu kwa sababu anakuona una akili sana, anasema hili jamaa lina akili sana, ili tukiliunga mkono hili linaweza likaleta mabadiliko makubwa. Mwingine atakukataa tu kwa sababu pengine labda anaona labda babake anakukubali sana kuliko anavyokukubali yeye, sio, umeelewa? Yaani kuna sababu mbalimbali. Au mwingine anakukataa tu kwa sababu labda demu wake nini anakuongeleaga sana. Kwa hiyo ziko sababu mbalimbali za kukataa, kwa hiyo huwezi kukataa kukataliwa.
Sawa. Mimi ni rafiki yako. Tayari tushakuwa marafiki kabisa.
Kabisa.
Sasa ningependa kufahamu kwa nini rafiki?
Rafiki, kwanza idea ya wimbo wa Rafiki ilianzia kwenye uhalisia kwamba mimi ninao marafiki ambao wao wanaonana moja kwa moja na Mheshimiwa Rais. Sasa nikaona mimi ni ngumu sana kupeleka ujumbe wangu moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais, lakini kwa sababu ninao marafiki ninaweza kuwatuma, kwa sababu wao kuna siku wataonana naye, umeelewa?
Nimeelewa.
So kwa hiyo nikaitoa sasa kwenye uhalisia huo wa maisha halisi kwamba ninao marafiki ambao wengine ni mawaziri, wengine ni watu mbalimbali. Nikaja sasa kwenye maisha ya sanaa kwamba niibadilishe ile iwe sanaa. Nikachukua tu ile idea kwamba rafiki na kutuma, basi nikaileta kwenye sanaa, ndio kilichotokea. Lakini lengo kuu lilikuwa ni ku appreciate na kukubaliana na kile ambacho kimefanyika. Na kwa nini nime appreciate? Inawezekana nimekuwa mimi mtu wa kwanza ku appreciate. Nitakuwa mtu wa kwanza ku appreciate kwa sababu moja kuu. Mimi ndo pia nilikuwa mtu wa kwanza kuanzisha aina ya nyimbo ambazo zilikuwa zinakosoa serikali moja kwa moja straight hivi kwenye wimbo wa taifa mwaka 2007. Baadaye alifuata Roma naye akaja na wimbo unaitwa Tanzania. So kama mimi nilikuwa wa kwanza kuona hayo maono, ina maana nilikuwa najua huu mziki unaitwaje, una sababu gani, kwa nini nimeuasisi mziki wa aina hiyo. Kwa hiyo kama muasisi ninajua kwamba mziki lengo lake lilikuwa ni kupigania kwa nguvu kubwa ufisadi. Ufisadi ukiniuliza mimi nitakwambia ndo kitu kibaya zaidi duniani. Ufisadi unaweza kuleta njaa kwenye taifa. Kwa sababu fisadi moja tu anaweza kaiba hela za kuweza kujenga madaraja ya nchi nzima. Fisadi moja tu anaweza kaua watu wengi sana kwa kukosa dawa, kwa sababu anaweza kaiba hela za kupeleka dawa nchi nzima. Sasa kama nimefanikiwa kwamba nimeona kuna mtu kaja sasa anayafanyia kazi yale ambayo tulikuwa tunayaimba, sasa ni lazima umuunge mkono mtu huyo, kwa sababu mtu huyo yeye amekuja kukusaidia kazi. Mimi naona Mheshimiwa Magufuli amekuja kunisaidia kazi ambayo nilikuwa nikihangaika nayo kwa muda mrefu. Hapo yeye kaifanya kwa muda mchache na akapata mafanikio makubwa kuliko ambayo niliyapata mimi.
Kwa hiyo unajivunia.
Sana.
Kuna mtu mmoja nilimsikia akizungumza kwamba anasema siasa na rap na kurap vinaingiliana sana. Sijajua kwa upande wako unaichukuliaje?
Aina ya rap pia inategemea. Ukisema siasa tu na rap, hapana. Ukisema siasa na mziki fulani wa harakati, inawezekana ikawa sio rap. Inawezekana ikawa ni mziki tu wa kuimba tu, umeelewa, lakini mtu anaimba sense. Kwa hiyo siasa na mziki wa kiharakati, mziki wa kijamii tuseme, huwezi kuitenganisha. Hapo ni kama maji, I mean ni kama damu, nyama na ngozi. Yaani hapo naongelea ngozi, let's say ni siasa. Nyama, let's say ni jamii. Damu, let's say ni hiyo aina ya mziki wa kijamii. Kwa hivyo vitu huwezi kuvitenganisha. Kwa hawa watu wote katikati hapa, hawa watu wote wanaiangalia jamii. Mwanamuziki anayefanya muziki wa kijamii anaiangalia jamii, na mwanasiasa anaiangalia jamii. Lakini jamii inaongozwa na nani? Jamii inaongozwa na mwanasiasa. Yaani mwanasiasa ndio kiongozi wa jamii. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ukitaka kuiongelea jamii wewe mwanamuziki wa muziki wa kijamii, ni lazima utawagusa wanasiasa kwa sababu wao ndo wana majukumu na wana majibu yote ya maswali yako wewe. Yaani wana majibu yote ya maswali ya wananchi, wana majibu yote ya wanajamii. Kwa hiyo lazima utagusa jamii. Kwa hiyo utajikuta umegusa siasa. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ukiambiwa uchague kitu, lazima kwanza uangalie hichi kitu hata kama kio kizuri vipi. Je, hichi kitu unajua, ndio maana wenzetu kule unasikia mtu kajiuzuru kwa sababu kitu fulani tu kimetokea kidogo, kajiuzuru kwa sababu ameona bora amwachie mtu mwingine. Ni lazima uangalie kwamba unachoenda jukumu unaenda kulivaa ni jukumu kubwa sana. So kwangu mimi uzuri mmoja ni kwamba uongozi upo ndani yangu. Imani ya watu iko ndani yangu. Kwa hiyo ninaweza nikachukua wizara yoyote nyeti na nikaleta mabadiliko makubwa sana. Yes.
Sasa kwa mfano wizara gani ambayo ungeipendelea wewe?
Mimi labda ya madini, kwa sababu ninaamini mimi nina falsafa sana juu ya madini yetu. Mimi ninachoamini madini yetu mpaka yaje kuisha, tunatakiwa tuwe na viwanda vingi. Tubadilishane madini kwa viwanda, kwa sababu madini yatakapokuwa yameisha kabisa, tuna nini kikubwa?
Madini ya kisha yote.
Yani ya madini yakiisha kabisa, yani tuseme yani Tanzania sasa haina madini kabisa, yani hata chembe. Yani imefikia hivyo labda miaka 200 ijayo au miaka 300 ijayo kwamba hakuna kabisa madini. Tuna nini kikubwa tulichonacho? So cha msingi mimi ningependa kwenye madini, kwa sababu ningependa kubadilishana madini kwa viwanda, yani kwamba mwekezaji anayewekeza kwenye madini tuhakikishe kwamba ile hela tunayoipata tunaiwekeza kwenye viwanda, kwamba miaka ya baadaye tuwe na maviwanda kibao kiasi kwamba tuwe tunaweza kuzalisha mali ambayo inaenda kuhudumia dunia nzima. Lakini viwanda vinaambatana kitu kinaitwa kilimo. Kwa hivyo vitu viwili ningehakikisha kwamba ni vinaenda sambamba. Kwa hiyo kwenye kiwanda nimechagua madini kwa sababu ninaamini tuna madini mengi sana bado, na tukiyatumia vizuri bado tuna nafasi kubwa sana ya kuwa nchi tajiri sana. Kwa hiyo kwenye madini nadhani itakuwa ni kwa sababu hiyo.
Sasa on set back nipo na Kala Jeremiah. Hii ni Anga TV na udha wako ni Ravia JR. Unaweza ukanipata Instagram, Facebook, Twitter na pia ukanipata YouTube channel kwa jina la Ravia JR. Napatikana huko kote, na pia Kala Jeremiah hapa usisahau kufollow katika Instagram page yake Kala Jeremiah, lakini pia YouTube channel yake official Kala Jeremiah, usisahau kwenda kusubscribe pale. Ungeshauri vipi serikali kulingana na changamoto ambazo wanazipitia wasanii, lakini pia ungeshauri vipi serikali kulingana na vijana ambao wana talent lakini still bado ni changamoto kwao kuzinyanyua talent zao?
Kwanza la kwanza nikipata nafasi ya kushauri serikali kwenye masuala ya sanaa, la kwanza nitashauri utambuzi wa kazi za sanaa, umiliki na haki ya umiliki ya kazi za sanaa. Nitashauri kuhusu sheria kali juu ya wizi wa sanaa. Nitashauri kuhusu sheria kali.